Nikajiona mpumbavu na mjinga kuchezea ndoa yangu na kuiharibu kwa mikono yangu mwenyewe. Najuta mume wangu mimi. Naomba msamaha, niko chini ya miguu yako. Nakiri kosa babangu. Nitakutii mume wangu na lolote utakaloniambia nitafanya mimi. Siwezi mimi bila wewe mume wangu. Naenda wapi mimi nilivyo? Mama, naomba ongea na mwanao mama, mimi naenda wapi mama?
Gumbwa, unamsikia mwenzako anachokwambia?
Mama, na wewe naomba unielewe mimi. Mimi nimeshasema siwezi kukubaliana kurudiana na huyu mtu. Alafu pili, mimi kurudiana na huyu mtu bora nibadilishane hata na andazi.
Gumbwa! Kwa nini unaniletea dharau kiasi hichi? Eh? Kwa nini unisikilizi mimi ninachokiongea Gumbwa? Wewe umejizaa, umezaliwa wewe. Mwenzako amefika hapa anadiriki kukuomba radhi. Eh? Wewe mangapi unanikosea mimi nakusamehe? Kwa nini leo unashindwa kumsamehe mwenzako? Gumbwa, naomba unisikilize kwa makini. Usitake kuchanganya akili yangu, umenielewa? Kama wewe unajiona kidume sasa hivi umeshakuwa. Kila kitu unakijua cha duniani kote hapa. Kitakacho kukuta Gumbwa, labda hujalala kwenye hili tumbo.
Mama, usimtamkie maneno makali kama hivyo mume wangu.
Ndio nakwambia.
Unaweza ukaja kumpa laana mama, usiseme vitu kama hivyo.
Kwa nini ananidharau kiasi hichi?
Usiseme hivyo mama. Gumbwa mume wangu, kwani umuelewi mama anachosema? Nirudishe nyumbani babangu, siwezi mimi bila wewe. Gumbwa babangu, nisamehe mimi. Kutenda kosa sio kosa babangu, kurudia kosa ndio kosa. Nisamehe babangu.
Sawa mama, mimi naondoka.
Nilidhani penzi letu ni la milele, tuliapa mbele za watu na mizimu ya kale.
Unanidharau mimi kupitiliza Gumbwa.
The promise, the promise, na छोड़ूं तेरा हाथ कभी खा। The promise.
Unashangaa nini? Naomba unipishe nipite.
Sio nikupisha upite man. Hapa kuna taratibu zake. Hivi umeongea na madamu kweli kama nyinyi mnakuja hapa? Hamna nataka mniharibie mimi kibarua. Afu nyinyi wamama wajawazito mbona mna kilanga sana man? Ha?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi unijui ni nani? Au ni sura hii ngeni kuiona kwenye macho yako, sio?
Nisikilize man. Hebu jitambulishe vizuri, usijifanye mjuaji sana. Oh, hizi kazi man. Unaweza ukapigwa kofi na mtoto wa tumbo nikasikia maumivu man. Unataka nini?
Nikishafika humu ndani utanijua vizuri.
Shoga yangu, kwa mjengo huu Gumbo sio wa kumwacha shoga yangu. Na option. Nina mganga wangu yuko vizuri. Sio kafanya mchezo kaiacha nyumba yote shoga yangu. Mpaka naogopa.
Ah, Lupa, usitatarike dada kama moto wa kifuu. Ninajua nini nafanya, kwa hiyo taratibu, kuwa mpole. Kwani mimi ni mjinga mpaka niache jumba lote hili?
We
Yaani hapa nimekuja tu kukuonesha ili usije ukanitoa akili siku nyingine, kwa nini namng'ang'ania huyu Gumbwa. Tunapika kikiva tu
tunakula.
lakini sionekane, usije ukanitoa akili siku nyingine. Nimesahau. Mlinzi wa getini unaweza kwenye nyumba za watu kufungua milango na kufunga. Mimi Mimi ndo mama mwenye nyumba mtarajiwa. Naomba unifungulie mlango ujipe mazoezi ya kuwa na bosi mpya. Tafadhali. Naomba nifungulie.
Yaani mi bosi wangu ni mmoja tu man. Madamu aliyoko ndani. Alafu naona nyi wa mama wajawazito mieyusho sana. Na naona humo ndani utakuwa umembeba Wagner kama mimi mlinzi. Mchomoe kufungulie geti mara moja alafu uende naye. Alafu siku nyingine, oya, mi mbishi man. Takupiga ndondo hata kama mjamzito man. Takubonyeza.
Shem, naona upo kimya. Vipi kuhusu swala langu? Umelizia mimi kuwa mke wako au umekataa?
Shem, mbona mimi nawe tuliongea na tukamaliza?
Ha? Tuliyamaliza? Uliyamaliza na nani?
Ongea na tukamaliza.
Afu sikia Shem, kuna mambo hayo mawili tu. Jambo la kwanza, nataka utoke hapa ukamwambie mama yako kwamba mimi ni mke wako halali, tena mbele ya macho yangu. Alafu jambo la pili, kuanzia leo nataka mimi na wewe tuwe tunajifunika shuka hili kuanzia leo. Usipofanya hivyo, nitaenda kumwambia mama yako kuwa wewe ulinibaka.
Nakuona epi umetulia mwenye mweka pozi hapo mwanae. Unaona mwaza Bravo man. Ya mwenye mweka pozi hapo mwanae.
Wewe, umejuaje kuhusu Bravo?
Epi mjini watu wanakunyima kula man. Hawakunyimi hapa. Wewe si unanichukulia poa man. Oh, mi Wagner. Unaona hivi hivi mimi mtu wa system man. Ila hii ndo nakupa, usimwambie mtu. Kaa na mimi vizuri man. Fua nakutesa sana moyo wako. Anakuumiza. Umekaa mwenyewe unamwaza man. Inapiga ndondo vizuri man.
Wewe. Wewe vipi? Amejuaje?
Dada yangu kipenzi, naomba unipe dakika 5 tu tupate zetu hela ya kula. Dada yangu kipenzi,
Naona uko na Amorapa.
ya kula.
Sio shida zako.
Dada yangu kipenzi,
Hey! Jamani, umaskini mbaya. Kwa hiyo mimi unanitoa nje na jua kali hili kwa ajili ya Amorapa. Gumbwa mme wangu uko wapi mie jamani, nateseka mimi. Anakupa shinga?
Ana 20,000.
Hey! Mdogo wangu, sio kwamba nakucheka, sikucheki. Ila kama huyo Amorapa angekuwa na 20,000 angekuja hapa. Munitoe mie mjamzito mnaniweka nje wakati gesti elfu ngapi? 10,000, 3,000. Mje humu ndani jamani. Si useme tu mdogo wangu kama mna shilingi 5,000. Eti Amora. Amora. Sema tu mdogo wangu una shilingi 5,000.
Dada Imbo, acha maneno mengi basi. Mbona kwa hivyo?
Haya, anataka supu. Amora.
Dada Imbo, acha maneno mengi basi.
Nenda kamkate. Hey, jamani.
Hivyo. Dada Imbo, acha maneno.
20,000 mchezo. Nenda kakopwe.
Gumbwa, umesahau nini hapa? Eh? Nauliza kilichowaleta hapa nyumbani kwangu kitu gani?
Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Marahaba. Shida nini?
Nimeona nimekaa muda mrefu sana bila wewe kukusalimia. Nikasema leo nije nikusalimie.
Gumbwa, sisi tumekuja kusalimia hapa. Naomba useme kilichotuleta. Kama hutaki nitamwambia mwenyewe mama kilichotuleta hapa. Nadhani tumeelewana.
Mbona mnanichanganya nyinyi watoto?
Salma, basi tuachane, tutamaliza wenyewe nyumbani.
Sikia nikwambie, tumekubaliana unakuja kumwambia mama hapa. Sasa basi ndo tushafika. Naomba umwambie kila kitu. Kama hutaki kusema, nitamwambia ulichotaka kunifanyia mimi. Nimemaliza.
Mama, mimi nimeoa.
Ha? Umeoa? Umemwoa nani?
Mama, kwani mimi hujaniona hapa? Anataka kunioa mimi huyo. Si unaona tunavyoendana eh?
Gumbwa, nikifumba haya macho, nikiyafumbua, naomba uondoke na huyo kinywaga wako hapo ndani. Nimesema toka. Alafu wewe binti, Kuanzia leo ukiutoa mguu wako hapa, sitaki nikukute pale kwa mtoto wangu. Naomba ufungashe kila kilicho chako, urudi kwenu kijijini. Sijui umenielewa ninachokiongea? Kama shida baki nazo kwenu. Sitaki shida zako kuja kumaliza kwa mtoto wangu. Sasa ole wako nikukute pale. Utanijua mimi nani?
Hauwezi kuishi. तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा, uliniahidi kuwa mapenzi hayatavunjika.
Mamangu huyo. Shikamoo mama.
Marahaba baba. Vipi habari za siku?
Kwema mamangu. Si nyumbani huko utokako.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu tupo salama. Hivi baba, mimi naomba kwanza nikuulize kitu. Naomba utanisamee lakini hivi mnavokaa huko vijiweni, mnavokutana kutana na wenzako huko, hivi huwa unamshauri nini yule rafiki yako?
Huwa namshauri vitu vingi na vitu vyote ni vizuri tu, hatushauriani kitu chochote kibaya mamangu.
Asa mbona anafanya upumbavu wake anaofanya?
Upumbavu?
Kwa hiyo na vitu anavyofanya unavyoona ni vya kweli au unavyoona ni vya maana? Kumbe wewe huwa mnakaa mnajadiliana na kumshauri eti amuoe shemeji yake Luna.
Mama, hili ni swala geni kidogo, lakini ninachojua ni kwamba hataki kumuoa, bali kama mnavyoelewa alikuwa anaishi na mke wake vile, na ikatokea zile shida akaondoka, na yule mtoto alikuwa anaishi naye mama. Kwa hiyo kwa ushauri kama huo, mimi nilimshauri kwamba sio budi akaweza kumfukuza ghafla ghafla. Na
Subiri hapo hapo. Kwa maana hiyo yule shemeji yake yeye sasa hivi ndo anataka kumfanya awe mke wake, si ndio hivyo?
huo mimi nilimshauri. Hapana.
Hivi unaona ni kitu kizuri kabisa hicho na kinaingia kabisa kwenye akili yako Luna. Sasa naomba nisikilize kwa makini Luna. Ukikutana nayo rafiki yako Gumbwa, naomba umwambie mama yako anasema apendezwi na tabia yako na afurahishwi kabisa na vitendo unavyovifanya vya kutaka kumuoa shemeji yako. Umenielewa?
Sawa mama.
Nilijaribu kusamehe,
Hii mama ameifikiriaje? Gumbwa amuoe au anaishi naye kwa kumsaidia? Lakini mama, tambua pia yale ni mapenzi, anaweza akarudiana na mke wake na mdogo wake akawa yuko pale pale. Kwani afikirie tu kwamba anataka kumuoa?
यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe.
Shemeji, karibu.
मैं
Asante. Habari?
Salama, uko poa?
Mimi niko poa. Samani, Gumbwa nimemkuta?
Hapana, kaenda kazini.
Vipi na mkewe karudi nini?
kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta
Mke wake yupi tena?
Si dada yako?
Ti dada yako. Mimi sasa hivi ndo mke wake Gumbwa.
Pumzi nina.
Si dada yako?
Dada. Luna, kwani Gumbo hajakwambia?
Aise, hawezi kukosa kuniambia kitu chochote.
Yaani hapa ninapokuambia nataka nikampikie chakula kizuri, akirudi akikute.
He, Gumbwa. Hey! Hey!
Niliona dalili, nikasema ni uvumi, kumbe moto ule.
Hey, hey. Gumbwa.
Shikamoo mama.
Baba vipi, kwema?
Kwema mama.
Vipi, nimekuja kusikiliza majibu, umefikia wapi?
Jambo gani tena mama?
Si ile issue tuliyoongea? Mimi nimekuja na advance.
Mimi ile issue hapana mama. Mama, au mambo gani unayawaza? Ha? Yaani kabisa unavyoniona mimi nafanania na uhaini ha? Mimi siwezi man.
Ha? Kumbe akili una eh? Eh? Hivi unavokaa unazunguka zunguka unaona raha sana. Milioni 10 ni nyingi wewe, usiwe mjinga. Ume mshamba wewe.
Eh man. Mimi mshamba man. Sasa sikiliza. Ukiendelea na hiyo tabia yako namwambia mkweo ndani kwamba unanishawishi mimi ni mkili. Unanishawishi mimi ni mkili man. Ha? Sawa. Alafu ukiendelea tena naenda polisi. Unanishawishi mtoto mdogo nimdedishe mtu. Ha?
Yaani wewe utabaki hivyo hivyo kuwa mlinzi mpaka unaingia kaburini.
Naheshimu kazi yangu man. Ndio naniweka mjini. Na silingii pesa ya rushwa man. Nalingia pesa yangu na ulindie. Usininyanyase hivyo man. Alafu wewe unachukulia, sikiliza. Kama miguu yako mmoja unaingia mbele mwingine ndani, unaweza ukatangulia man. Unaweza ukaenda kule kumsalimia mkweo. Sikiliza, kama miguu yako mmoja.
Utakaa na upumbavu wako hivyo hivyo.
Ah. Mama kumbe gaidi. Gaidi la kijinsia.
Nimepoteza heshima, hata mitaani wananitazama vibaya.
Gumbo. Katika pita pita zangu nilikutana na mama
Nifungue macho nisijepotea gizani, nampenda lakini ananiweka rohoni majonzi.
juzi, lakini mimi nilishindwa hata kukupigia simu kutokana na changamoto ambazo mimi nazipitia za kimaisha, kulipa marejesho na nini, yaani nashindwa hata kumiliki simu. Lakini kuna kitu mama aliniambia ambacho kiukweli kilinishtua sana. Yaani mpaka ikafika hatua nikawa nasema yawezekana mama tu anahisi na nini na nini. Kweli Gumbo anaweza akafanya kitu hiki mimi asiniambie rafiki yake wa karibu? Wakati najiuliza hayo maswali nikasema ngoja niende moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Nilivyofika pale kwa ile kesi ambayo mama alikuwa ananiambia, nilivyofika tu kumuulizia yule shemeji yako yule unaishi naye pale, yule shemeji akaninyoshea akasema ni kweli mimi Gumbo amenioa, ni mke wake. Akasema hivi huyu Gumbo anaanza kufanya vitu gani? Yaani unamuoa shemeji yako, hata mimi rafiki yako wa karibu kuniambia huwezi. Mshauri wako wa karibu ambaye kila kitu tunashauriana, mangapi mimi unanishauri na mimi nakushauri Gumbo. Je, wewe unaona hiki unachokifanya ni sahihi?
Luna, Waswahili wanasema kwamba muungwana akivuliwa nguo huwa anachutama. Na mimi ndio leo nikuta ndugu yako. Sijui nianzaje kukusimulia ili uweze kunielewa, lakini yule binti sio mke wangu, wala siye kufanya naye chochote kile katika maisha yangu. Moyo wangu unaweza kuwa unasema uongo, lakini macho yangu yanaongea ukweli. Hayawezi kukudanganya Luna. Unanifahamu vizuri tu Ila kuna shida ipo. Unajua yule binti amenipa kazi ngumu sana kufikiri. Anadai ya kwamba mimi nilitaka kumbaka.
Mimi naumia kimya kimya.
Ulitaka umbake?
Nikienda mtaani wanaimba jina langu, kicheko cha majirani kinanichoma kama moto. Nipo gizani, sina amani moyoni. Mke wangu
Luna anafahamu vizuri kwamba mimi situmiagi kilevi cha aina yoyote, lakini anadai kwamba nilienda siku ile nimelewa. Katika kulewa nikawa nataka kumbaka kabisa. Luna, huwezi amini, nilikuwa naamka asubuhi najikuta nipo uchi,
Eh?
najikuta nipo uchi. Na wakati wote mimi nikilala na yule binti huwa navaa nguo. Sasa anadai kwamba atanishtaki kama mimi nisipofuata masharti yake. Anahitaji nimuoe.
Eh? Kaka, yani kale kashemeji kako ndo kanafikia hatua ya kufosi ndoa kiasi hicho? Eh?
Ndio hivyo, anahitaji ndoa.
Kaka, kaka, huyo binti mchawi au inakuwaje? Mbona kama anataka yani, aise. Kaka, huyu anaenda kutusimika kimaisha. Huyu anaenda kutusimika. Na usipoangalia Gumbo, hilo analolitaka hilo la kwamba wewe uende jela, utaenda bro. Tuangalie namna ya kufanya sasa hivi kabla jambo halijawa baya. Wanasemaga mwiba sijui ukikuchoma kabla hujaota tende na nini utoe, si ndivyo? Hapa kaka tuutoe. Mimi nakushauri kabisa.
Unamaanisha nimfukuze?
Ewa.
He? Yaani wewe bado upo?
तू चली गई पर यादें रह गई,
Yaani wewe kweli msichana king'ang'a. Yaani mimi nimejua uko kwenu kijijini saa hizi.
lakini kumbukumbu
Bado umeng'ang'ana kwa mtoto wangu tu. Kwani unachokitafuta kitu gani kwa mtoto wangu wewe? Kung'ang'ania mpaka leo?
तेरी खुशबू बस गई,
Eh?
Mama,
kila pumzi
mimi kuondoka bado. Yaani mimi bado nipo nipo tena sana tu.
inanukia wewe.
Mimi kuja kurudi kijijini kwetu mpaka nihakikishe hatima ya mwanao inapatikana.
Hatima? Hatima gani ya mtoto wangu?
Mwanao Gumbwa alinibaka.
Alikubaka?
Ndiyo. Mimi nikija kurudi kijijini mpaka nihakikishe mtoto wako nimemfunga. Kwa hiyo kama unataka mimi niondoke, basi jua na mwanao ataozea jela. Ondoke.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं